Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimia katika jina kuu la thamani lenye mamlaka na uweza wote la Mwana wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha kila siku ya Ijumaa saa 4:30 usiku, kipindi cha kujiandaa kwa ajili ya kulala. Ndio maana kipindi kimewekwa muda huu ili tujifunze namna ya kuendea usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki kinaitwa Mbinu za Mafanikio ya Maisha ya Kiroho. Na somo letu la leo tutajifunza namna ya kujua maana ya ndoto ili kufanikiwa kiroho. Mpendwa, mimi naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinge kwa Pinda au Zuzu pale Dodoma, na napenda nikukaribishe Bwana akikupa neema kwa ajili ya kujifunza zaidi pale Nzinge au Zuzu, zamani Zuzu kwa Pinda. Leo tutajifunza somo linaloitwa kujua maana ya ndoto ili kufanikiwa katika maisha. Mpendwa, katika maisha ya binadamu kuna aina kubwa mbili za ndoto: ndoto za kimungu na ndoto za adui. Zote hizo unapotaka kwenda kulala usiku wa leo, tambua usiku inatokana na jinsi utakavyojikabidhi mbele za Mungu na maombi utakayofanya. Unaweza kuota ndoto ya adui au ndoto ya Mungu. Mpendwa, mwanadamu akilala ni lazima aote ndoto. Kulingana na science na hata maisha ya kiroho, wanadamu wote wanaota ndoto. Na watu wengi huwa wanapenda kukumbuka ndoto ya mwisho kwa sababu ndoto za katikati pale zinakuwa ngumu. Lakini kuna kibaya zaidi, watu wengi hawakumbuki ndoto. Kwa hiyo hiyo inakuwa tofauti kubwa kulinganisha na wengine wote. Mpendwa, lengo la adui ni kukufanya usahau ndoto, kwa maana ukiendelea kukumbuka au ukikumbuka utamuumbua. Mambo mengi unaona yanatokea kwenye maisha yako ya kimwili yanatokana na unyanyasaji wa adui. Bwana Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 akasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akaenda huku na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Kwa kama Bwana Yesu hajatembelea maisha yako, utaendelea kuonewa na Ibilisi. Kazi ya Ibilisi kulingana na kitabu cha Yohana 10:10 ni kuchinja, kuua na kuharibu. Lakini Kristo alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Mpendwa, ni jambo la aibu mwana wa Mungu uliokoka kuendelea kunyanyaswa na shetani kupitia maisha yako, na hivyo kufunga mpaka mlango wa ndoto kuweza kukumbuka. Ndoto zinatoa majibu ya mambo magumu katika maisha. Mpendwa, unaweza kuwa unapitia jambo gumu, umekosa ajira, umekosa ndoa, umefukuzwa kwenye kazi. Mambo magumu yapo katika maisha ya mwanadamu. Lakini mara nyingi Mungu anaongea na wanadamu kupitia ndoto. Tukisoma maandiko matakatifu ni sehemu chache sana unakuta Mungu ameshuka. Watu walipata neema wakati wa Bwana Yesu aliposhuka, lakini Mungu ni roho. Na kwa namna hiyo ina maana Mungu anapenda kuongea na roho yako. Na namna nzuri ambayo imeandikwa kimaandiko kwa watu wengi, Mungu aliongea nao waliofanya mambo makubwa katika dunia ni kupitia ndoto. Ndoto inaweza kusaidia kufanya maamuzi sahihi kwenye mambo magumu katika maisha. Inawezekana umefunga, umemwomba Mungu, lakini kila mara kwa sababu uzingatii ndoto, Mungu amekuwa akitoa majibu kupitia ndoto, lakini kwa sababu uzingatii, imepotea na utaendelea kuomba, baadaye utakata tamaa. Watu wengi wamerudi nyuma, watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya kukata tamaa katika kumsubiri.
Lakini Mungu siku zote kwa mtu yoyote ambaye ni muombaji akawa attentive katika masuala ya ndoto, ni lazima ataona majibu ya Mungu. Mungu hakawii wala achelewi. Mpendwa, adui anajua kwamba ndoto zinamuumbua na hataki ujue, maana zinaficha mambo mazuri kutoka kwako. Anajua ukijua utajua kumbe ni mchawi fulani, ni mtu fulani, ni jambo fulani. Wakristo wengi wanapenda sana kujua maana ya ndoto. Kila mara napokuwa na kipindi cha maana ya ndoto napigiwa simu nyingi, lakini bahati mbaya wengi wanadanganywa na wanataka kulazimisha yale wanaoamini kwamba ndivyo, kumbe sivyo. Na kuna watu wengine wanajiita watafsiri wa ndoto, kitu cha ajabu sana, kwa sababu kimaandiko Mkristo yoyote akitulia na Mungu ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Anayeweza kutoa siri zilizofichwa katika ndoto ni Mungu. Usidanganyike. Kwa kuna wengi wamekuwa chini ya watu fulani, akiota ndoto anampigia, na wengi wamekuwa matapeli sasa, wamekuwa ni manabii wa uongo kwa sababu wanawaambia watu uongo. Lakini napenda kuwaonya watu kama hao kwa sababu watapata hukumu iliyo kubwa katika jina la Yesu. Mpendwa, kuna hatua za kuzingatia unapoota ndoto. Hatua ya kwanza unapokuwa umeota ndoto ni kuomba Mungu ili kuweza kuota, kupata tafsiri ya ndoto. Lakini kabla ya hatua hii kuna hatua ya mwanzo kabisa ni kujua, je, hivi mimi nakumbuka ndoto? Haiwezekani ikapita wiki nzima usikumbuke ndoto hata moja, unless sio muombaji. Hamna. Siku zote mimi katika maisha yangu binafsi naongea na wewe na shahidi mbele za Bwana, naota ndoto kila siku. Na ndoto zimekuwa sababu yangu ya kuandaa maombi, mwelekeo wa maisha, kufanya kitu au kutokufanya, kwa sababu ndoto zinanipa ujasiri wa tofauti katika maisha. Mpendwa, kwa unapopata ndoto hakikisha unaiwakilisha mbele za Mungu, alafu unaisoma mbele za Mungu kama unaposoma kitabu kuelezea au barua kumsomea mtu taratibu, na kumwambia Baba, naomba tafsiri. Mungu atakupa ndoto nyingine au atakupa namna ya kupata tafsiri njema. Ndugu mpendwa, kama nilivyosema tangu mwanzo, unaweza kuwa Mungu ameongea na wewe kupitia ndoto kama alivyoongea na mtumishi wake anaitwa Suleiman katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia sura ya 2 na 3, kuhusu kwamba atakuwa mtu ambaye ana hekima kupita watu wote na atampa na utajiri. Sasa kuna kina Suleiman wengi wanaishi maisha magumu. Tukienda mbinguni unaweza kuonyeshwa video ya maisha yako, utajilaumu sana kwa nini hukujua ile ndoto ambayo ingekupa mwelekeo mzuri juu ya maisha yako, kwa sababu huwezi kurudi tena duniani. Unakuwa tayari wakati wako wa kuishi duniani umeshakwisha. Lakini natamani leo Mungu wa mbingu na nchi aongee na nafsi yako uweze kujua namna nzuri ya masuala ya ndoto, na hivyo uweze kuishi maisha ambayo ni ya ushindi, baraka, uweza na nguvu. Mpendwa, kama ndoto ni za maruerue, kuna watu wanaota maruerue kila siku, hawezi kulala vizuri. Vunja hiyo roho, chukua hatua ya maombi ya siku 2-3, kataa chakula chako ili kwamba uweze kuvunja roho za maruerue, kwa sababu ukianza kuota ndoto za maruerue, hata ndoto za Mungu zikija utakuwa unasahau. Utakumbuka maruerue ya kufukuzwa na nyoka, kufukuzwa na simba, kukaa darasani masaa mengi, badala ya kukumbuka Mungu aliongea na wewe kwenye ndoto nini. Kwa vunja maruerue. Kama una maruerue yoyote kwenye maisha yako, yakatae kwa jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 7, maandiko yanaonya kuwa katika ndoto nyingi na maneno mengi kuna ufisadi. Kwa ukiona ndoto zimekuwa nyingi sana, kumbuka katika maandiko nilikuelezea wiki iliyopita, watumishi wa Mungu waliota ndoto moja, mbili au tatu zilizobadilisha historia ya maisha yao. Kwa mara nyingi ndoto nyingine nyingi zinakuwa za adui au unaonyeshwa picha ya kiroho ili uweze kuomba na kupata mwelekeo wa maombi. Lakini Mungu kuongea na wewe ni mara chache sana. Mungu hana maneno mengi. Mungu ana maneno machache. Mungu yuko makini katika wingi wa maneno. Kwa kitu cha msingi, ukiona unapata maruerue, usipende kutafuta tafsiri, kwa sababu kwenye maneno mengi kuna ufisadi. Kwenye ndoto nyingi kuna ufisadi, utapoteza muda wako, atakudanganya wataalamu. Kuna wataalamu wa ndoto ambao wanadanganya watu na wamepoteza maisha ya watu wengi na wamewatisha. Mpendwa, wewe hujapewa roho ya hofu, umepewa roho ya ujasiri katika Kristo Yesu. Kitu cha msingi, ukiona kuna maruerue, usitake tafsiri, endelea kumcha Bwana, endelea kumwomba Mungu. Mungu ataondoa maruerue yote ya adui na kukupa neema ya kushinda katika jina la Yesu. Mpendwa, kukumbuka ndoto ni taa ya kiroho kuhusu umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi. Mkristo yoyote ambaye ni mwombaji, kama haoti ndoto na ajui tafsiri ya ndoto, ataishia kupata msongo wa mawazo na maisha yake ya kuomba yataishia hewani. Mpendwa, adui huwa anaonekana kwenye ndoto kwa sababu ndoto ni ulimwengu wa roho. Na unapokuwa katika umelala usingizi, roho yako inakuwa active wakati mwili wako umelala, umechoka, kwa sababu huwezi kufanya chochote kwenye ndoto ukiwa umelala. Ukiwa mjinga utakaa kimya wakati adui anaendelea kutesa familia yako, kutesa ndugu zako, kutesa watoto wako. Mpendwa, kama wewe umeolewa au umeoa, haiwezekani mke wako au mume wako akachiti bila Mungu kukwambia. Kama uko vizuri na Mungu, ni lazima utaona kwenye ndoto. Sasa kwa sababu hujui tafsiri, utasema niliota kitu fulani lakini nikadharau. Kumbe ungevunja, ungemsaidia mume wako asianguke au mke wako asianguke. Kwa jitahidi kumwomba Mungu upate ufunguo wa kuweza kujua tafsiri ya ndoto. Lakini kuna watu wengi nimekutana nao, anasema kabla marehemu hajafa, wiki mbili tatu zilizopita niliota ndugu yake amepata ajali mbaya, ndugu yake amekufa, amegongwa na gari, ndio anasema nilimuota. Useless. Hata kutuambia itusaidii kitu, kwa sababu unatuletea maumivu tu, kwa sababu wewe ndio umesababisha yote haya. Mungu alikufunulia kwenye ndoto, alafu ukadharau kuchukua hatua ya maombi. Anasema niliombaomba tu nikamshukuru Mungu kunionyesha. Mpendwa, tushukuru, tunavunja, kuna haribu. Umeshaonyeshwa namna shetani, umeonyeshwa kambi ya adui inavyofanya kazi. Huwa hatukai kimya, unaivuruga kambi ya adui. Mpendwa, baada ya kuwa umeokoka, watu wote unaowaombea na wanaokuhusu wewe, Mungu anaweza kuonyesha katika ndoto mambo mbalimbali ya kiroho au ya uharibifu yanaweza kutokea kwao. Kazi ya ndoto za kimungu ni kutuinua, kutuuisha tukiwa tumechoka, kutushusha kama tuna kiburi, kututia moyo, lakini pia kazi yake ni kutuonya. Mtumishi wa Mungu, Mungu anataka kuongea na watoto wake kila siku, lakini kimaandiko Mungu ameongea na watoto wake kupitia ndoto. Tatizo sio tu ndoto. Mtu ambaye ajui tafsiri ya ndoto ni sawasawa hajaota ndoto. Ni kwa nini tujue tafsiri ya ndoto? Moja, ili kujua mambo yaliyojificha katika eneo ambalo unaishi au katika maisha yako. Mbili, ili kuwa mbele, kuongeza uwezo wa kujua maisha yako na kuelekea. Tatu, kuweza kujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako, lakini pia kuweza kujua mkakati wa adui kuharibu maisha yako. Mpendwa, ndoto inakupa nafasi ya kufuta mpango wa shetani, kutengua maarifa ya shetani, kupinga jambo baya kabla alijawa ajitengenezwa katika ulimwengu wa roho. Lakini mwisho, kujua tafsiri ya ndoto kuna kusaidia kujua kama ndoto imetoka kwa Mungu au imetoka kwa shetani. Nini cha kufanya baada ya kuota ndoto na kujua tafsiri ya ndoto? Mpendwa, hatua za kuchukua ukiamka baada ya kuota ndoto na ukakumbuka ndoto mbaya, unatumia silaha ya damu ya Yesu kuzifuta. Damu ya Yesu, ninafuta mauti juu ya ndugu yangu fulani. Baba, katika jina la Yesu, chukua muda wa kutosha kufuta mauti ambayo unayaona. Ndoto ambayo unakuta mauti hapo unaathiri biashara yako, unaifuta kwa damu ya Yesu. Kwa mfano, unaota ndoto ya inzi wanakufuata, manake ni roho ya Beelzebubu, ni roho ya uharibifu, ya aibu. Kwa Baba, kwa damu ya Yesu ninafuta kila inzi anaigusa mwili wangu, na naamuru kwamba ile damu ya Yesu ikawe ni sumu kwa yote anaigusa.
Kila roho ya Beelzebuli katika maisha yangu ninafuta mpango wake katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ufunuo 12 mstari wa 11. Lakini pia unaweza kuota unawekwa alama na shetani. Mtu kila anaota amechorwa katika mwili wake usiku. Unafuta zile alama kwa damu ya Yesu. Ndio kazi ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ndio silaha uliyopewa Mkristo, kwa sababu kamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Lakini pia unaweza kushangaa unaota watu waliokufa. Baba, mahusiano yangu na mauti ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ndio maana ya kutumia damu ya Yesu kwa ajili ya kufuta chochote cha aibu. Lakini pia unaweza kuota jeneza au kaburi. Mwingine anaota kabisa, anaona kaburi au unakuta watu wamekaa wanafanya msiba kwa ajili yake, akijiangalia ndio kwenye jeneza. Baba, ninafuta roho ya mauti, ninafuta tangazo la mauti, ninafuta ajenda ya kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kabla hujajua, ukitumia muda wa kutosha, neema ya Mungu inatokea kukupa mlango. Lakini unaweza kuota mbwa anakufukuza na unaamka asubuhi hujui vizuri vizuri, lakini unafuta kwamba kila roho ya uzinzi ambayo inataka kufuatia maisha yangu, futika kwa jina la Yesu. Kila mkakati wa adui futika kwa jina la Yesu. Na kwa namna hiyo unakuwa umeprogram katika ulimwengu wa roho kuharibu mikakati ya shetani. Lakini unaweza kuota kila mara huko darasani. Sasa kwenye darasani kuna mambo makubwa manne yanaweza kutokea. Moja, unaweza kuota kwa darasani unafanya mtihani. Hiyo sio mbaya, kwa sababu ina maana kwamba Mungu anakupa namna ya kuweza kuna jambo unatakiwa ukue. Inawezekana ulikuwa ni mvivu wa maombi au mvivu wa kuweza kufunga na kuomba. Kwa Mungu anataka uweze sasa kuanza kujua namna ya kufunga na kuomba vizuri. Kwa anakupa mtihani. Kwa ujue kwamba Mungu nisaidie niweze kushinda mtihani huu. Lakini kuna mtihani ambao unakuta unarudia mtihani wa nyuma. Hiyo ni roho ya adui kurudisha ulikotoka. Unakuta kama maendeleo, ukiona mtu ameota ndoto hizo mara nyingi, anarudishwa hatua nyingi sana nyuma. Kwa sababu adui kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Mpendwa, anayekudanganya kwamba hakuna vita vya kiroho ni muongo. Tuko vitani mpaka Yesu anarudi. Lakini unaweza kuota pia umalizi mtihani kila mara unafanya. Hiyo maana yake ni program ya adui kuweza kufanya huduma. Anadumaza biashara, anadumaza kazi, anadumaza chuo. Kwa tumia damu ya Yesu kufuta program ya adui, kuibomoa na kuiharibu. Cha pili, unaweza kutumia kitu nakiita moto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaagiza moto katika madhabahu yoyote inayotaja majina mabaya na kutamka mambo magumu juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Unapokuwa unaomba maombi kama unapotamka, Mungu na malaika wa Mungu wanaenda kufanya kile unachokisema, kwa sababu mtakachokifunga duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa, na mtakachofungua duniani mtakuwa kimefunguliwa. Ndio maana katika kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 55 anasema, maana Bwana atakuja na moto na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto wakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Mungu amekupa mamlaka ya kuita moto kutoka mbinguni kuharibu. Baba, unakuta kwamba unaota ndoto usiku. Mfano, mathalan, unaota kwamba umevaa wigi ambalo limewekwa tu kichwani kwako, maana yake kwamba kuna utukufu, au umekata nywele, maana yake kuna utukufu umeondolewa. Anayeondoa utukufu, naomba nikwambie kitu uweze kunielewa, inawezekana unielewe ninachokiongea. Shetani hawezi kufanya kazi duniani bila kupitia madhabahu. Kwa zile madhabahu zinapokuwa zinatamka mambo, ndipo mambo yanapofanyika chini ya jua. Bila madhabahu shetani hawezi kufanya kazi. Kwa unaita moto, Baba, kwa jina la Yesu, naitia moto kutoka mbinguni ukapate kwenda kuharibu madhabahu yoyote ya adui ambayo inapambana na mimi sasa, katika jina la Yesu. Madhabahu, kamata moto. Ile madhabahu ya bahari wakati wa Elia, ninaamuru ule moto wa Elia aliutuma ukapate kushuka juu ya madhabahu ile, na unakuta Mungu anakupa neema ya kutoka. Mpendwa, inawezekana pia ukawa umeota kuhusu gari. Sasa mara nyingi nakwambia kwamba sio tafsiri ambayo ni hii, ni tafsiri za jumla jumla, na usije kwa claim, ila nakupa tu tunaita ni mwelekeo, indicator. Sasa gari nayo inaweza kutokea katika mambo matatu. Unaweza kuwa na gari ambayo inaendeshwa na mtu mwingine. Mara nyingi gari inawasilisha maisha. Maisha yako inawezekana inaendeshwa na mtu mwingine. Umekaa pembeni na unakwenda ambako hujui. Maana yake mwelekeo wa maisha yako umepotea. Au gari unakuwa unaendesha gari ghafla inasimama.
Maana kwamba maisha yamefika hatua, yamefika mwisho, inabidi uombe Mungu kwa ajili ya kutoka pale. Sasa ngoja nikwambie, ukiangalia kwa makini, Biblia inasema kwamba hakuna jina lingine ambalo tumepewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kwa unaweza kutumia pia jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaagiza kila mamlaka ambayo imesimamisha mwelekeo wa maisha yangu, achia njia kwa jina la Yesu. Ndio kazi kubwa ambayo tunaitumia kwa ajili ya jina la Yesu. Na ndio maana ukiangalia kwa makini katika kitabu cha kile cha Mithali sura ya 18 mstari wa 10 nasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Jina la Yesu ni jina ambalo limepewa mamlaka kwa wanadamu. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Hakuna jina lingine lilopewa mwanadamu litupasalo kwa hilo kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu. Kwa unapotumia jina la Yesu kwa ajili ya kuharibu uharibifu wa adui, Mungu anafanya. Mathalan, unaweza kuota ndoto za watu waliokufa au watu wanaoishi ambao unakuta wanawazika. Baba, kwa jina la Yesu nafuta roho ya mauti katika familia yangu. Baba, kwa jina la Yesu nafuta roho ya mauti katika nyumba yangu. Unaweza kuta mambo mengi ambayo yametokea kwenye maisha yako yalikuwa yameshakuwa program katika ulimwengu wa roho, na ndoto zilikuja kukuonyesha. Sasa unakaa kimya. Sasa naomba niweke vizuri, tuna silaha kubwa tatu ambazo nakufundisha jioni ya leo. Silaha ya kwanza ni damu ya Yesu, ambao unatumia kufuta alama, program, mawazo, nia na fitina za adui katika maisha yako. Ya pili ni moto wa Mungu. Madhabahu za adui zinazofanya programming kinyume cha maisha yako. Unaona kuna kitu kinatoka kwenye madhabahu. Nimekwambia kuna ndoto zinatoka kwenye madhabahu. Kwa mfano inzi, nimekwambia. Kwa mfano unakuta kuna tattoo au unakuta hakuna nywele kichwani. Maana kuna madhabahu inasema, au maji machafu, unakunywa maji machafu. Maana kwamba unaharibiwa kazi yako au unaharibiwa biashara yako. Au nimekwambia unakuta kwamba uko sokoni na unazunguka zunguka tu jielewelewe. Unaita moto kutoka mbinguni ukaribu ile madhabahu. Alichokifanya Elia wakati wake, aliita moto wa Bwana ukalamba maji, ukalamba mnyama, ukalamba ile sadaka. Kuna moto ulao ambaye ndiye Mungu tunayemwamini. Nimekwambia silaha ya tatu ni jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina ambalo tumepewa litupasalo sisi kupata nguvu ya ushindi wakati wote tunapokuwa tunahitaji. Mpendwa katika Bwana, nimekwambia katika maisha yako ni muhimu sana kuota ndoto. Lakini unapoota ndoto yoyote, kumbuka hii ni ndoto ya Mungu au ni ndoto ya adui. Ikiwa ni ndoto ya Mungu, inakuja ikitaka kukuonya, kukusaidia, kukuinua, kukuonyesha mwelekeo wa mbele. Labda ukitaka kulielewa vizuri ninachokisema, ninaomba kwa pamoja, kama Mungu anakupa neema ulipo pale, fungua na mimi kitabu cha Malaki, kitabu cha Malaki ile cha Habakuki, samani, kitabu cha Habakuki ile sura ambayo ni ya pili, mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mlala, nitaangalia ili nione atakaloniambia, jinsi atakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Mnara ni nini? Mstari wa pili anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi. Mpendwa, unahitaji uambiwe nini? Kwamba Mungu anaongea na watu kupitia ndoto. Ndoto iandike. Anasema iwe wazi sana upate kujua tafsiri yake, ili asomaye apate kuisoma kama maji, na uisome kwa umakini, maana njozi bado ni wakati ulioamriwa, inafanya haraka kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee. Mungu akituma neno ni lazima litaweza kuwa linafanyika. Kwa hatua ambayo unatakiwa kuichukua, ni muhimu sana kuifanyia kazi ili kwamba uweze kujua tafsiri halisi na kuweza kupata uponyaji. Mpendwa katika Bwana, ndoto inakusaidia kujua mambo yaliyojificha katika ofisi yako. Ndoto inakusaidia kujua mambo yaliyojificha katika kazi yako. Ndoto inakusaidia kujua mambo yaliyojificha katika biashara yako. Ndoto inakusaidia kujua mambo yaliyojificha katika kijijini kwenu au kule unakoishi. Sio kila nyumba iko salama, sio kila mahali unapokwenda pako salama. Ndoto inakuonya usiangamie, kama ambavyo Mungu ameweka wazi katika kitabu cha Yakobo, cha Ayubu, ile sura ya 33 kuanzia mstari wa 14. Anasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja hata mara mbili, ajapokuwa mtu ajali. Hebu usimruhusu Mungu anene mara moja, mara mbili tena. Kuwa mtu ambaye una ufahamu wa kujua namna ya kuweza kutafsiri na kujua ndoto, ili kwamba Mungu akusaidie unapochanganya maisha ya maombi na maisha ya ndoto uweze kupona. Ninapomalizia, mpendwa, tukisoma katika maandiko hususan kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 17, napenda tuangalie kwa pamoja tunapokuwa tunamalizia kipindi chetu jioni ya leo katika jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Mpendwa, roho ya kujua mambo yajayo umepewa. Kristo anasikitika kwamba uchukue hatua. Amka katika jina la Yesu, akili zikapate kurudi, ukajue nini ya kupasayo kufanya ili kuweza kuinuka pale ulipo na kufanikiwa. Sasa nisikilize kwa makini kwenye hili ninalomalizia. Biblia mahali tuliposoma ameongea vitu viwili, ndoto mbili, ameongea kuhusu maono. Mpendwa, unapokuwa unaota ndoto ni wakati ambapo umelala, akili zako hazifanyi kazi na huwezi kujua nini kinachoendelea katika mazingira yako. Kwa ndoto huwezi kujua mpaka ukumbuke asubuhi. Lakini naomba ujifunze kitu cha pili kinaitwa maono. Maono yanatokea wakati uko macho. Sasa nisikilize kwa makini, unapokuwa unaingia katika maombi, usiwe na kelele na haraka sana ya maneno mengi mbele za Bwana. Jifunze kuwa na Biblia yako pembeni na kitabu chako cha kuandika maono. Mungu anaongea na watoto wake kupitia maono. Nikupe mfano, mathalan, nikiingia katika maombi, napopiga magoti, nafumba macho pap, mara nyingi unakuta sijaanza hata kuomba, naanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho. Ninamwona adui akichinja, akiharibu na kuua. Kwa hiyo siendi kwenye maombi, ninaanza kummaliza kwa damu ya Yesu, ninaanza kummaliza kwa jina la Bwana, kwa neno la Mungu. Au unakuta katikati ya ndoto ya maono, ya kuomba, Mungu anakuletea maono ya ajali. Ninabadilisha gia, ninaenda kupambana na roho ya ajali. Mfano, jana nilikuwa nimekaa kwenye maombi, nilikuwa na mke wangu, mke wangu alikuwa anaendelea na shughuli zake. Ghafla nikaona mtoto wangu amepanda pikipiki na anapata ajali mbaya, damu zikimtoka. Nikatoka kwenye maombi, nikaambia mpigie mtoto simu popote alipo, mwambie asipande pikipiki. Na ashukuriwe Mungu, yule mtoto alitii.
Kwa Mungu alinionyesha maono ya mambo ambayo yanakuja. Ina maana leo ningekuwa naongea hata kipindi hiki nisingekuja, ningekuwa niko na msiba au namtibu mtoto wangu. Ninapenda kukwambia Mungu, tunapokuwa spiritually sensitive, hisia za kiroho, Mungu anafunua mambo yaliyojificha katika ulimwengu wa roho ambayo inatusaidia tutoke pale tulipo na kuweza kupona. Mpendwa, jioni leo ninaomba ushike kichwa chako tuombe pamoja, lakini naomba tu kwa wale ambao umeokoka. Wewe ambaye hujaokoka, ninaomba kwanza uende kwenye kanisa la watu waliokoka na watakuongoza sala ya toba ili Mungu apate kufungua kusudi lake katika maisha yako. Uliokoka tuombe pamoja. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nimesikia neno lako. Ninaomba kuanzia jioni leo nikapate akili, ufahamu na maarifa ya kukumbuka na kuweza kutafsiri ndoto. Roho ya kutafsiri ndoto ingia ndani mwangu. Roho iliyokuwa ndani ya Danieli ingia ndani mwangu. Roho iliyokuwa ndani ya Yusufu ingia ndani mwangu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Naomba niombe nawe. Baba, kwa jina la Yesu, kama ulivyonituma kwa ajili ya neno lako jioni leo, nimeliachilia kwa watoto wako. Hivyo naomba yoyote aliamini, pokea nguvu ya kutafsiri ndoto. Pokea nguvu ya kuota ndoto katika jina la Yesu. Mpendwa, naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel pale Nzinje kwa Pinda, au zamani ilikuwa inaitwa Zuzu. Tuna ibada kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi na tunamaliza saa 5:30 asubuhi. Baada ya hapo huwa nakaa na watu tunaomba pamoja kwa ajili ya kutafsiri ndoto. Kwa ninaomba nikukaribishe kama una ndoto au ndoto inahitaji tafsiri, karibu kwenye ibada ya Jumapili. Tuna usafiri wa bure kutoka katikati ya mji wa Dodoma pale kituo cha Puma, eneo la Nyerere Square. Nyerere Square, kituo cha Puma. Gari linaondoka saa 2 kamili asubuhi kutupeleka kule Nzinje kwa ajili ya ibada, na kisha saa 5:30 asubuhi linaturudisha pale Puma. Usafiri ni bure, Bwana Yesu ameshalipia. Ninakuomba usikose, ninakuomba tukutane Jumapili na damu ya Yesu Kristo ikufunike. Kwa mawasiliano zaidi, ukitaka kuongea na mimi kupata maelezo zaidi kuhusu somo hili la leo, nipigie simu namba 0784 0784 40 51 08, 0784 40 51 08, 0784 40 51 08. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuonane tena Jumapili. Usafiri unapatikana pale Nyerere Square saa 2 kamili asubuhi na utarudishwa saa 5:30 asubuhi. Na kama una jambo unataka tukae pamoja tumuombe Mungu kwa ajili ya tafsiri ya ndoto au jambo lolote katika maisha, karibu, tutakutana wewe baada ya ibada tu. Usafiri unakuwepo saa 2:30 asubuhi, saa 2 kamili asubuhi pale Nyerere Square, pale kituo cha Puma. Mungu akubariki, tukutane kanisani na pia tukutane katika kipindi kama hiki tena Jumapili, Ijumaa ijayo katika jina la Yesu. Amen.